Kumeripotiwa visa kadhaa vya watoto kupotea kwa njia ya kutatanisha haswa katika msimu wa sherehe za Krismasi na kufunga mwaka 2019. Mwanahabari wetu Nayoma Sampao ameangazia masaibu ambayo wanapitia baadhi ya wazazi wanaotafuta wana wao waliotoweka.
Takwimu zaonyesha idadi ya watoto wanaotoweka wasijulikane walipo inaendelea kuongezeka nchini. Visa vingi vimeripotiwa katika msimu huu wa likizo ya mwisho wa mwaka na kuukaribisha mwaka mpya. Mtaa wa Mukuru kwa Ruben ni miongoni mwa mitaa inayoongoza kwa idadi kubwa ya watoto kutoweka. Kwa wazazi waliopoteza mwana huwa ni wakati mgumu. Tulizungumza na familia ya Emmanuel Manoa, mvulana wa miaka 6 aliyetoweka tarehe 21 mwezi Disemba mwaka uliopita. Wanasema mara ya mwisho Emmanuel alionekana sokoni kwa Ruben akiwa amevalia suruali ya manjano na fulana ya waridi. Katika mtaa huo huo tulikutana na familia nyingine. Familia hii inamtafuta binti yao wa miaka 7 anayefahamika kwa jina Ruth Mweni. Inasemekana mara ya mwisho alionekana kwa shangazi yake katika eneo la kwa Chifu mtaani Mukuru kwa Ruben akiwa amevalia rinda la waridi lenye maua meusi na suruali nyeupe ya kubana. Aliye na habari kuhusu alipo Emmanuel au Ruth anaombwa kuwasiliana na familia hiyo au kupiga ripoti kwa polisi. Mbali na familia hizo, familia nyingine eneo la Kirigu mtaani Kawangware katika kaunti ya Nairobi ina furaha baada ya kumpata mwana wao aliyekuwa ametoweka kwa wiki 3. Wanasimulia dhiki waliopitia walipokuwa wanamtafuta mwana wao.
As a parent, when you are told that your child is not there, naturally lazima utashtuka. Nikaondoka mbio, nikaenda mpaka shule kufind out what was the situation.
Has been too tough, very tough. Hata venye unaniona ni too tough. Hata sikuli na yenyewe nilikuwa nimeisha, sina nguvu. How can you put food on table? You eat and you don't know where your child is. In fact, I was like amekufa. Uende nimpate na nikimpata nitapata amekufa ama nisimpate. So wakati niliambiwa amepatikana na nikaenda, wakati madam ananiongelesha, mi nilikuwa eager nionyeshe mtoto ako wapi.
Wazazi hawa wanataka mikakati kabambe kuwekwa ili kuhakikisha visa vya watoto kutoweka vinakabiliwa. Pengine kutokana na umri wao, mara nyingi watoto waliotoweka wanaporejea huwa hawakumbuki yaliyojiri walikokuwa.
Nilikuwa pre-unit, sasa niko grade 3. Hiyo ingine sikumbuki.
Wazazi hawa wanasema wamepata funzo na sasa wanashauri wazazi kutowaamini watu wasiowajua wanapotangamana na watoto wao.
In this world, you need to associate with the people. Number one, you interact with others.